Anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, akivutwa na kudanganywa. Tuliangalia jinsi mtu ambavyo anajaribiwa au anajijaribu au anaingia kwenye majaribu kwa sababu ya tamaa yake mwenyewe. Ile tamaa iko ndani, inamtuma kwenda huku na kule, na kule anakokwenda kunaweza kukamtoa mikononi mwa Mungu na akajikuta ameachana na Mungu, kwa sababu ni kama ya kulea tamaa iliyoko ndani yake. Jana tukawa tunaangalia shetani, majaribu anayo yatuma shetani kwa wana wa Mungu, majaribu au mitego au mitihani. Sasa tukaona shetani ana majina mengi, na yale majina ni kufuatana na tabia zake au na mwenendo wake. Lakini tukasema shetani huwaingia watu na wale watu wakafanya vitu vya kishetani, na ndipo tunaanza kusema ni shetani, na wengine tunawaita nyoka, na wengine wana majina mbalimbali. Leo tuangalie sehemu ya tatu. Mungu anasema hamjaribu mtu. Kwa hiyo Mungu hamjaribu mtu ili kumuondoa kwake. Mungu anapolituma jaribu kwa namna moja au nyingine linakuwa na baraka zake, au Mungu anakuwa ameangalia vizuri, nani naweza kumjaribu, jaribu lipi, huyu nimpe jaribu lipi. Si kwamba hatujaribu kabisa kabisa, kuna majaribu yapo. Tunapoanza tusome kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza tutasoma na mstari wa 12. Mstari wa 21 tutasoma na mstari wa 12. Mwanzo 22 mstari wa kwanza, tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 22, wa 12. Mwanzo 22 mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Nilikuwa nasoma pale, anasema, akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ili aone, je, mtoto huyu ni wa thamani kwake kuliko Mungu? Anasema umtoe mwanao umpendaye, tena aliye wa pekee, Isaka. Sasa Ibrahimu, Mungu alimjalia neema na uwezo wa kutambua kwamba hiki nilicho nacho ni Mungu amenipa. Ikafika mahali ambapo kwa kweli, yani Mungu, ndio maana sehemu zote tutakazoenda kusoma sasa leo kwa ajili ya majaribu ambayo Mungu anayatuma kwa watu, ni watu ambao wamesimama katika imani. Ndio maana anasema hajaribu kwa uovu.
Anamjaribu kwa kuangalia imani yake imesimama wapi. Na haya sasa ni mafundisho kwetu sisi wengine kuona kwamba huyu mwenzangu amesimama wapi na Mungu anasema nini kwake. Anasema usimnyoshee kijana wako mkono, kwa sababu sasa nimetambua kwamba unamcha Mungu. Yuko tayari hata kumuondoa mtoto wake. Anasema Bwana amesema. Kama Bwana amesema, basi nimuondoe. Kitu ambacho ni kigumu. Sisi katika ulimwengu huu walio wengi hawajaribiwi kwa maana kwamba akawatoe mtoto. Kuna sehemu fulani nilisikia ushuhuda. Kwa hiyo Mungu anajivunia Ibrahim, anasema sasa nimetambua kwamba unamcha Mungu, kwa maana kwamba alikuwa anapima imani. Hivyo Mungu hupima watu imani hata leo. Leo anaweza asiseme kwa sauti, lakini Roho Mtakatifu husema kwenye matoleo, husema. Hata inawezekana kwa ajili ya Pasaka hii. Nilimshangaa Mungu kwa sababu hata sisi pale Forest hatukusema mtu atoe kitu gani. Tukasema Mungu anasema anampenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu, anayetoa kwa hiari, wala si kwa huzuni, wala si kwa lazima. Kwa hiyo tukawa sema tujijaribu wenyewe katika hili. Sasa Mungu anaenda kumgusa kila mmoja. Wengine Mungu atakapoenda kugusa anashituka, hapa amegusa pengine, ila nitapeleka hapa. Baraka zinatofautiana. Baraka zinatofautiana, lakini pia Mungu anavyoweza kutuona, anatuona tumekuwa tofauti na jinsi ambavyo yeye alitegemea tungekuwa. Mungu katika Kutoka 16 mstari wa 4 aliwajaribu Waisraeli. Kutoka 16:24 aliwajaribu Waisraeli. 16 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema ya jangwani. Mungu anasema aliwapa kama kuwategea mtego, kuwapa jaribu. Aliwapa ili kuwapima, aone kwamba baada ya kula watasimama kwa nguvu na ujasiri wa kumtegemea na kumfuata Mungu au la. Kile chakula kilikuwa ni chakula cha pekee ambacho unapoendelea kutafakari ndicho chakula ambacho pia tutakishiriki kesho. Chakula kishukacho kutoka mbinguni, wale kwale. Mungu ameleta, anasema nimeleta ili wale, na baada ya kula nione, niwajaribu katika hicho chakula kwamba je, watafika mahala pa kushangaa kwamba hivi jamani inakuwaje? Yaani kwale mnaona hao wanakuja, hao wanakuja, mnaokota mnakula. Hivi inakuwaje? Sasa anasema aliwajaribu ili wakila baada ya kula aone. Na kwa hiyo alijua kwamba hili jaribu si la kuwarudisha nyuma wala si la kuwatoa mikononi mwake Mungu, ila ni la kuwasogeza, wasogee wawe karibu zaidi na Mungu. Ndio maana hata ule ushirika mtakatifu tunapokula, japokuwa anasema tujihoji, lakini katika kule kujihoji ni kuona, je, baada ya kula huyu mtu anaendeleaje na mimi? Au anapoenda kula hiki chakula anakulaje, anakionaje? Bwana Yesu asifiwe sana.